Hatimaye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewafungulia Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny kuendelea kujihusisha na shughuli za mziki, hasa kutumbuiza pamoja na kulifungulia tamasha la Wasafi ambalo walilifungia. Katika taarifa yake kwa umma ambayo BASATA wameandika Jumanne hii, wameandika kichwa cha habari kisemacho BASATA yawafungulia wasanii Naseeb Abdul, Diamond Platnumz, Raymond Shaban Mwakyusa, Rayvanny na tamasha la Wasafi, Wasafi Festival 2018. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu baada ya kufungiwa kutojihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limelifungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited WCB. Baada ya kuyapitia maombi hayo ambayo pia yaliwasilishwa kwa mwenyekiti wa bodi ya baraza na kwa kuzingatia jukumu la BASATA la kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta ya sanaa nchini, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli za sanaa. Baraza litaendelea kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa wasanii hawa na kampuni ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha wanazingatia maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa nchini. Hiyo ni taarifa kwa umma kutoka kwa Baraza la Sanaa ambayo Diamond Platnumz naye ameipost na kuweka caption akisema, shukran sana sana wizara yetu, baraza letu la BASATA Tanzania, viongozi wote na serikali kwa ujumla. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Happy Independence Vanny Boy Ray Vanny. It's time to drop one new 2019 hits now. My people, if you're ready, please comment I'm ready. Na Ray Vanny naye ameposti pia taarifa hiyo kwa kuandika, Mungu ni mwema. BASATA Tanzania, if you're happy, just comment Happy Independence Simba. Hashtag hits only 2019.
I'm in my home studio, my nigga Lizer, and I just received a great news that me and my boy, Vanny Boy, to go free now. Like, I want to thank God and thank the government for the second opportunity, and I can't wait for this year. And also want to wish my nigga Vanny Boy happy independence, man. By the way, where you at? Drop to the studio, man. Let's create something. It's a new year, new everything, new hits, new every damn thing, man. Vanny Boy, come over!
Ndio hivyo tena, Diamond na Ray Vanny wametoka katika kifungo na kama ambavyo mwasikia wanaita huo ni uhuru wameupata. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.